Fanya game navyotaka, hatukalishi tuna laza hivi uona pumzi brother, ushapataga mami kwanja kibao, kupata moja ndo nawaza madodo, inakuwaje mwana tupatani, domo kaya kai washa nani, kimenuka pande zote mzee, sio hapa mpaka nchi za jirani, maana rufu haijulikani, asmo money money, kama sio mimi K-Dad,
wanadhani angeweza nani? Zile bang bang au boom bap nazi murder murder anytime like hey. Natamani ningekupa kichwa changu ila kile yako haija ballet. Nishakuwa mtu mzima sitaki mambo ya beef, wacha watoto waendelee. Hizi level watu wezi si masoja nako nako paka kwako like hey.
Kuna funny story got it. It doesn't mean to offend nobody. Siku na kadem kalitaka penzi na kakanoga na forgot it.
Sasa sijui kaliniona cheap au kalinidharau, ila najua alichokipata hawezi kuja kusahau. Hey, maninja waga atongeongei mikosho mikali kibubu.
Ukiona mademu wanadanga danga, ujue na damu ya dudu. Hey, what up? Yule boy country boy country Wizzy Gaddafi one more time. You're rocking with me right now, exclusive on Wasafi TV. Holla at your boy.
Level zetu ziko juu juu, hey. Yani level ziko juu juu, hey. Kaa mbali we zuzu, hey.
Tell me what you see when you look at me, Tell me what you see when you look at me, Tell me what you see. Wanaona haya. Tell me what you see. Wanaona haya. Tell me what you see. Wanaona haya.
Collab mimi kufanya na Khaligraph kwanza tulifanya mwaka jana. Tulifanya mwaka jana mwezi kama wa 9 hivi au wa 10. Khaligraph ni mmoja kati ya wasanii wakali ambao mimi nawafuatilia, nimewafollow Instagram. Nakumbuka siku nilikuwa niko home nikaona text kwenye DM yangu, Khaligraph alinicheck like, yo, you're doing great, napenda muziki wako. So I was like, yeah man, safi, mtu kama Khaligraph ni msanii mkubwa, namfuatilia ngoma zake, umeelewa bwana. Na mimi pia nikamcheck, tukawasiliana, tukaenda hadi WhatsApp, tukawa tunapanga plans za kufanya ngoma pamoja, like tutafanya dude moja. Mimi nikamwambia mimi nina ngoma nyingi studio ambazo tayari nishazifanya, so why not nikikutumia kadhaa, uchague ambao utaona the best, nikutumie data. Nikamtumia nyimbo ambazo najua haina muziki ambao Khaligraph anaupenda na style ya tongue twist ambao Khaligraph mimi naijua anayochanaga. Nikasema nataka nimpeleke katika mdundo ambao Khaligraph atenda speed na ile style ambayo ameizoea. Nikamtumia Wanaona Haya, alivyosikia akaipenda, akasema yeah, this is it.
Hey, ukinicheki unacheki nini? Nikikucheki na cheki ni chuki tu. Cheza chini au tuchapa chupa juu kichoma picha na tuchezi dude. Chebukati ya kichora vako tutamkuta kwake tumwache kiwete. Mchanganya chocha kaskari kwa chai na chanda chema sikivishi pete.
Kali mwenyewe anathibitisha kwamba hii ndo moja kati ya collab zake kali sana anazozipenda zenye vibe, umeelewa? Tukapanga tukaendelea endelea katika mipango ya video. Ikafika stage sasa nataka tushoot kweli, tukawa ready, tukamwambia yo like let's do this. Akasema itakuwa better tukifanya Nairobi lakini iwe Mombasa. I mean Kenya lakini iwe Mombasa. Tukaenda Mombasa tukaset, na uzuri tulisetiwa kila kitu kule na director wa kule kule, director ambaye alifanya Nataka Hiyo Do, yule ndio ameandaa setup ya kila kitu kule. Sisi tulitaka budget tujue maandalizi, models na kila kitu. Kwa hiyo akatuandalia kila kitu kule. Sisi tukatoka hapa na uongozi wa Rooftop Entertainment tukaenda mpaka Mombasa, tukaingia Malindi kule Watamu panaitwa, karibia na Malindi, ndio sehemu ambayo tulishutia.
Nite kikwetu ya kuchana chana na ndio sana sana mi wajaza wivu. Nipo kidete kufanya drama na shughuli za mchana mi huzifanya usiku. Simba wa Yuda amefika mjini, so we fala unaweza niambia nini? Unataka kuona kama niko chini, basi samaki akarudi nyuma lini? Hii hustle ndaitunza utadhani dini, taninunulia nyumba na Lamborghini, ila nataka kuona mimi masikini, ila nataka kuona mimi masikini. Wana confuse confidence na ego. In my country, me ni outcast. Some even think that I'm
Man, nasikia hizo story kwamba watu wanalalamika kwamba wana panic, wengine mapovu yanawatoka sana kwamba hili dude bwana linaonekana ndio dude ambalo limetetea taifa. Kiukweli yes, ukiangalia katika collabs afu Nikki Mbishi, mimi kiukweli sija kusikia ngoma yake. Na nadhani sio mimi, nadhani watu wengi hawaja kuisikia. Sasa kama ingekuwa ipo hiyo ngoma, nadhani yeye ndio angekuwa mtu wa kwanza kututetea katika taifa letu, kwa sababu tumekuwa kweli tunateseka na ili janga la kufunikwa na huyo mtu, sababu mtu ni one of the baddest rappers, umeelewa? Kwa hiyo Nikki mimi nitajaribu kuisikiza nyimbo yake, ila kiukweli huo ndio ukweli, na sio mimi tu, mashabiki and everybody. Hata ukiangalia kama ameitoa hiyo nyimbo, nitajaribu kuichunguza, tuifanyie strategies za kutosha, tuangalie Numbers za watu ambao wamecomment, zile challenges za kila kitu.
And yeah, I'm trying to leave a legacy, so this niggas don't forget the name. Khaligraph Jones, things will never be the same. See, I'm in the zone and I'm kicking my schemes and doing music got me feeling like I'm living my dream. So Nicky ni vipi bana, kimziki ni sisi ama sisi kitiki juu mistari zangu thabiti sana. So kata tikiti keti kwa kiti juu ini drama every city sindo mada mabiti juu si vijana. Yeah, yes Naya, watch your stress get higher, eat a press, nina vocals like an express choir. Nevertheless, tuko fresh, yes, flyer than any of these rappers who bring in that less fire.
Yo, the same Slim was fire when she was underground. They wonder how niggas play blunder now. Nicky Bish, Rastafari, kwenye side B ni master wa Tai Chi, kama D Black na Styles P, venye tunafanya hii game inakaza kwa mawakili tightly. Niko type A na so type B, marapa wanasaka airplay ili wafike kwa hype hii. Impossible.
Natamani ningekupa kichwa changu ila akili yako haijabale. Nishakuwa mtu mzima, sitaki mambo ya beef, wacha watoto waendelee. Hizi level watu wezi si masoja nako nako paka kwako like hey. Kuna funny story, I got it. It doesn't mean to offend nobody. Siku na kadem kalitaka pens na kakanionga na forgot it. Sasa sijui kaliniona cheap au kalinidharau, ila najua alichokipata hawezi kuja kusahau. Hey, maninja waga atongeongei mikosho mikali kibubu, ukiona mademu anadanga danga jua na damu ya dudu. Hey, middle finger yende kwa wambea wote wanataka mini tubu. Hey,
Huo ndio kweli, yeah, that's the fact kwamba hii ndio ngoma pekee ambayo Khaligraph ameweza kupata mtetezi katika hili taifa letu la Tanzania. Yeah, mimi ndio mtu pekee ambaye nimekalisha.
bado sana mtanisikia sana na nazidi rota mavurugu. Hey, rooftop, you know what I mean? Yani level zetu ziko juju. Hey, yani level ziko juju. Hey, kaa mbali we zuzu. Hey.
Tell me what you see when you look at me. Tell me what you see when you look at me.
Mimi napenda game yangu kuwa katika mazingira yale yale. Mimi sijiforce nifanye kwa sababu mtu fulani anafanya hivi basi na mimi nibadilike nifanye hivi. Mimi naenda na hatua za ukuaji kama mtoto. Mtoto aanze kutembea, anaanza kukaa, anabebwa, ataanza kutambaa, ataanza kusimama mguu mmoja miwili, atatembea, ataongea. Yaani ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi game yangu mpaka inaanza nilikuwa nachukuliwa poa, and yes, katika kule kuchukuliwa poa ndiko ambapo kumenizidi mimi nizidi kukua haraka kwa sababu ya majukumu ya kuchukuliwa poa yakanifanya niweze kuwa mkubwa right now. Umeelewa? Kwa hiyo machungu na zile hustle zangu mwenyewe ambazo nazipitia katika game yangu, nakutana na watu kibao. Mimi nilianza game way back miaka 8. Kuna wasanii kibao walipita katikati, wameweza kuwa wakali wenye age kama yangu, wengine ambao tumetoka pamoja, lakini still mimi nimeweza kumaintain kuwepo katika masikio ya watu. Na kwa kipindi hicho ambacho naonekana tozi, sikuweza kutoka kwenye reli. Nilikuwa mtu country boy bwana hawezi, lakini still unasikiza kazi zangu. Kwa hiyo nilikuwepo katika masikio ya watu kwa muda wote mpaka sasa hivi tunaongelea Gaddafi. Kwa sasa Gaddafi ndo mtu mbaya na yule boy ndo mtu hatari, umeelewa bwana? Kwa hiyo I'm glad I made it and we're here.
It's Brass. It's the keys on the beat, huh?
It's the kids, baby.
You already know. It's country with that. It's the kids, what up?
This beat is crazy, you know.
You already know. The beat's crazy, you know.
I thought I told you, Biggie. Shit. It's about time.
Gaddafi one more time. Okay. Navosmaga flow kama ingekuwa pesa Jack Pemba, Swag master cheki e beat navoiremba, meso rap kizubami na wapiga chenga, madogo so marefa ila mabingwa kupenga, wa wanapenga mi najichenga, muziki napenda sana imefika tam nilete mshenga, siku hizo toto akisha najifanya toto wa ghetto, wakati home fresh ni mambo maseto, najiona amepinda kisa bang za kimento, ni sana demu kalafu bado unapiga kuna kesho, sichukulie poa say, ujana wako tamba ila finali uzee, ukiona nenge deep basi nipotezee, we omba sana leo utakombewa na Padre She. Napofuata twende club, West mademu utateka what's up, we njoo kuna mademu na kukubali.
Nimewahi kusikia hiyo kauli kwamba kuna mtu anasema trap music huwezi kuimbia vitu sensitive. Like mimi pia naweza nikasikiliza kuna album nyingi tu za Good Kid, Mad City ya Kendrick Lamar wameweza kuongea vitu sensitive sana, umeelewa? J. Cole mwenyewe ni mmoja kati ya waandishi wazuri sana ambaye huyo mtu naye naamini anamsikiliza sana. Lakini albamu yake ukisikiliza unaona kuna matrap ambayo ameimbiwa vitu very sensitive. Na alafu mtu kama Country Boy pia ukimsikiliza labda au usikize OMG, Uongo na Umbea. Uongo na Umbea ni ngoma ambayo ukisikiliza ina content nzuri, ina ujumbe kabisa ambao umepangiliwa vizuri na message imeweza kufika kwa watu wengi.
Shit, atucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Aturoll na wewe kwa sababu ya uongo na umbea.
Sababu moja tu ya uongo na umbea, ya uongo na umbea, ya uongo na umbea.
Ukisikiza trap zangu, sidhani kama mule nimeweza kujisifia na gari na nini, nimeweza kuongelea vitu vingi ambavyo pengine vinamkamisha mtu mwingine, vinamvunja moyo, vinanipa nguvu, vinanipa speed, mwisho wa siku anaona haya. Sasa watu kama hao ambao wanasema huwezi kuimbia vitu katika trap, na wakati watu wanachania kila siku katika trap na tunaongea vitu sensitive kabisa kila siku, basi huyo mtu atakuwa kidogo anajitetea, na nitaomba aje alafu tumuonyeshe jinsi gani watu wanavyofanya, kwamba tunaweza tukachana katika biti ngumu vitu ambavyo vinaweza vikatania, alafu tukachania vitu sensitive katika biti za trap. Unaelewa, msanii yote lazima uwe flexing. Kwa hiyo mimi nakataa, atakuwa mvivu huyo.
Nimeishi kisela kabla hapa nilipofikia, so hata nkipata hela siwezi badili tabia. Mungu niepushe na jela na majanga ya dunia, na kicheche mwenye dela ambaye vazi anazugia, PDG la tungo na iwatunza mistari, wananiita mapungo peku peku beki chali. Bora demu uwe mbaya ila tabia inaeleweka kuliko mzuri alafu malaya, kila dume linajiweka.
Tafsiri ni tafsiri, unavyoni tafsiri, you don't know about the real man. Ukubwa sio umri, ni akili, unavyoni tafsiri. Kwanza uje na wenzako kisha ndio mnifuate. Kwa muonekano unavyojiweka usithubutu, wenchukulie tozi moyoni bonge la mtukutu. Na niko na monster inside of me, na ni provide every time you got eyes to see. Uzuri madui tushawajua, sina time ya kubishana nigga please, nimeshakuwa kujaza na ujinga maskani ndicho mnachojua. Mimi na change people tu kila wiki bize natua. Kanyaga kanyaga twende, kinchembua dakika mbili na kuachizwa milembe. Nachofanya sifosi ukipende, ukinongelea unijui hizo tabia.
Katika maisha halisi kuna mtu unaweza kukaa naye anatamani anakaa na wewe vizuri, lakini kisha kuja kwenye hela anaanza kuonyesha tabia yake, au yeye akianza kupata hela anaanza kuonyesha tabia yake. Hapo wakati huo pia ukija kupata na wewe hela anaanza kukumind. Wakati hapo unaweza kukuta wewe umepata hela nyingi, umesha enjoy, ushafanya matukio kibao, ushafanya let's say shows kibao, ushafanya nini, lakini mtu unakuta anapata mchongo mmoja tu unaanza kununa, unaanza kuongea vibaya. Kwa hivyo vyote ni maujumbe ambayo hata mtaani ukiangalia yanaishi. Unaelewa, kuna watu wanachukiana, mtu akipika wali tu mchele, wali maharage, mzee ni kinanuka. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni maisha halisi ambayo tunaimba kila siku. Msanii achagui beat.
Mr. M9 niko na bonge mtoto kwanza masharo baradi vigogo ni mboko na zurura peku mpoto na washa mpodo ya safi ko salama zurura peku mpoto nasema he nacheka lenda nkiona vyema nikipenga namenya tunda kabla kula na mla denda sunajua muni akipenda na kibanda najenga mtoto so clean mtoto so
Unajua katika kufanya kitu lazima kila mtu awe na mambo yake, kwa sababu watu ukiangalia pia tumetoa hii Nikki Mbishi anakuambia Moko, usiongelee masuala ya Moko. Umemuuliza Country Boy anakuambia Moko. Yaani kuna kitu kinakera watu. Kwa maana yake ukiona kitu kinakera watu maana yake umefanya kazi kubwa. Unaelewa? Kwa hiyo tunashukuru kwanza kwa kufika sehemu mpaka tunaweza tukamkera mtu kama Nikki Mbishi, ukamuuliza swala la Country Boy akaisa na ikumbuka Moko, maana yake Moko hii inazunguka katika kichwa chake. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tunajivunia kuona tunafanya kazi nzuri. Moko sasa hivi nadhani tunafananishwa na wasanii ambao wanaua katika shows wakali, wasanii ambao wanafanya kazi kali, wasanii ambao wanajituma kujipush katika kufanya kazi kali. I don't see nobody ambaye unaweza kumfananisha na Moko. Najiona Moko na nashindana na Moko tu. Yaani Moko imefika stage tunashindana na Country Boy na Moni. Sababu Moko tunatoa mawe, Country Boy ameacha kibegi. Country Boy kachona na haya. Kwa hiyo you can see like movements zote zinarudi pale pale kwa Moko na Country Boy au Moko na Moni.
Kiss ni chum mwa baby girl I say ni kiss ni chum mwa baby ni kiss ni chum mwa.
Yeah. Okay. Mi na we tunaweza kunda timu, mi nikawa kocha we mwalimu, maana penzi lako ni wazimu, au nichoshi na haujawahi nikata simu, so mi nataka tuwe all night long. Thank God what I'm feeling is not wrong. I'm like, ooh, who you do? Amenibamba kweli, maana maninja tukipenda napendaga kweli, you feel me? Alright, so K ni kiss ni chum mwa ooh, so shape mpaka lips limeja ooh.
Tunapiga back to back kwanza kwa sababu tunataka tuwe wakubwa. To extend playlist. Unapoita Moko, unajua kuna package ya show ya more than 1 hour. Sio msanii una jina kubwa, una ngoma kali, alafu unajikuta unaenda kuperform nyimbo moja. Lazima utengeneze hit songs kama 5, 4, 6 ili ukienda kufanya show unafanya show kihalali. Hata promoter, hata mdau akipiga simu anajua sasa napiga simu ya watu ambao wataenda kuenjoy hii show. Sasa show inaanza saa 6 kamili, saa 6 na dakika 10 umeshuka, umemaliza kuimba, alafu watu wametoa hela zao. Huwezi kuwa msanii mkali. You understand? Kwa inabidi ujipush, urelease kazi, kazi ziende, ndio kitu ambacho tunafanya.
Na kimeweza kuleta impact kubwa. Kibegi imeenda, Calabash imeenda, Mwa imeenda, Tupo Hapa imeenda, Wanaona Haya inaenda. Kuna nyimbo 5 bado nyuma hajarudi kwenye turn up. Kwa hiyo unajikuta sasa hivi Country Boy inafanya ngoma mostly like hata 10. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejivunia kwanza mpaka sasa hivi tulipofikia. Hata kwenye shows ambazo tunaenda imekuwa ni noma. In Love and Money Tour tumeua, kila ngoma watu wana sing along, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona sasa matunda yake baada ya hii back to back.
Mfano wewe, mfano wewe,
Okay, ni kiss, ni chum, mwa.
Baby ni kiss, ni chum.
It's okay kama battle, huu ni muziki, yes. Mimi I'm always ready. Yeah, mimi niko tayari kuweka battle hata michano, ziweke beats pale, kwa sababu mimi ni msanii. Kazi yangu ni kuchana na kufanya show na kufanya kila kitu katika kinachohusiana na muziki. Kwa hiyo mimi I'm always ready, man. Yeah, tuko tayari.
So ni kiss ni chum mwa ooh. So shape mpaka lips limeja ooh. Nasimama muda wote sijui kuka ooh. Pisto imejikoki ratata ooh.
Yaani si wazi kwa sababu hiyo kazi bana, mimi naona tu mimi habari za kuwa mnene, kupiga gym, kufanya nini, no. Mimi siwezi. Mimi Mnyamwezi kwa sababu kila kitu kinakaa enga hii mzee wangu. Kwa hiyo nadhani sifikirii kuja kubadilisha muonekano wangu hata kunenepa hata kidogo, siwezi. Najaribu kujimaintain mwili wangu, chakula ambacho nakula na nachagua chagua jinsi ya kula, lakini napenda kula. Kwa hiyo mwili wangu utabaki kuwa hivi hivi, muonekano wangu ni huu huu. Nitakuwa najibadilisha badilisha nywele kidogo na twist twist rangi tu. Kwa hiyo kitakachokuwa kinabadilika ni nywele tu. You understand me? Ni nywele tu. Huu mwili uko flexing. Inabidi tuwe tunaruka muda wote wazee. Kwa hiyo kitambi, mwili mkubwa, no, siwezi.
Shaskia wengi wamekupa sifa na ngoja nijione na mimi. Kwa hiyo huduma unayowapa na ngoja basi unipe na mimi. Maana nasema ukiwahudumia we wanalewa kinoma. Kumbe wanalewa na hilo budi lako kwenye walivyoshona. Your body yo, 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 your body yo. Kumbe unawapara, unawapara, kumbe unawapara, unawapara, kumbe unawapara, unawapara, kumbe unawapara, unawapara.
Unajua game ya Marekani kwanza, unakuta wasanii wengi sana wanachanganyikiwa kwa sababu moja. Game ya kule kwanza imekuja kubadilika kwa mfumo tofauti. Unajua mwanzoni watu walikuwa na spit. Yaani watu wanaongea vitu sensitive. Hata ukienda katika shows ukiangalia maisha yao, watu walikuwa very sensitive. Kama ni beef ni beef tu. Lakini katika muziki watu wakiamua kuingia katika muziki ukirekodi ni ngoma. Ndio maana kuna mtu kama Snoop Dogg analalamika, anasema like mbona vijana siku hizi wanapiga patata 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 patata. Yaani ni kwa sababu game sasa ishaenda huko, madogo wamekuja na njia nyingine ya kutobolea. Wazee walikuwa very sensitive, wazee walikuwa very serious katika uandishi tu. Wanaamini katika kuchana, battle ni kuchana. Lakini sasa madogo katika utumiaji wa huko ni kwa ajili ya kuteka vizazi vingine, kuvibua vizazi vingine. Ndio maana unakuta wanatoka kwa ajili ya kupagawa ile hit mapema. Lil Uzi mtu ametoka, watu wanasema Lil Uzi mbona kama shoga, like anaingia. Young Thug ametoboa, amevaa masketi manini, yaani wanajitoboa mradi wafike katika trend, sababu muziki wa sasa hivi umekaa kitrendi sana kuliko katika maisha halisi ya uandishi. Muziki umekaa kitrend sana, kwa ili utoboe inabidi uwe chizi mwingine. Kuna msanii mwingine anajiita naye Boom Gang, kachanganyikiwa sana, yani matukio yake ni ya ajabu, umeelewa? Kwa hiyo game ya kule inaenda kwa sababu ya trend, na ndio maana kitu ambacho sasa hadi kinakuja hadi huku sometimes wengine wanaamini katika trend. Trend inabaki kwa trend ambayo itaweza kukuboost muziki wako au kukushushia muziki wako, inategemea na unajimaintain, lakini kazi kama kazi inabidi ibaki pale pale, ubora wa kazi kwanza.
Okay, na roll town na kibegi, nikiwa club na kibegi, nikiwa town na kibegi, hata kiwa show na kibegi. Okay, kibegi, woo, kibegi, okay, kibegi, woo, kibegi, okay, kibegi, woo, kibegi, okay, kibegi, woo, kibegi, okay.
Kibegi changu catch a brother, ndani moku na mazaga, nikipiga bling na komeshaga, kama siyo kush na mapesa kadha. Hiyo ndiyo reason why nkiwa mishe zangu town na kibegi. Look at these little monkeys wanna talk about it, I don't think they're ready. Ukiona madada town wamependeza mishe zao zote na vibegi.
In Love and Money Tour, cha kwanza kabisa nimejifunza vitu vingi sana katika ushiriki katika hii tour, japokuwa nilianzia katikati kuja mwishoni. Lakini so far nimegundua vitu vingi. Kwanza katika userious wa uandaaji wa matamasha, Wasanii wengi sana tunakuwa tunaogopa katika uandaaji wa matamasha, tunakuwa tunapendaga kufanyaga zile shows zenye urahisi kwa kuamini tutapata hela fulani afu tuondoke, kwamba let's say nitafanya show club tu, najua itapigwa promo club pale, tutaenda tutakuta kila kitu kipo pale stage, tutakutana na mic za club ambazo kila siku watu wana hype, tutaimba, tutakutana na wale watu ambao wanakuja kila siku tu club pale. Lakini show kama In Love and Money Tour ni moja kati ya shows ambazo kwanza wameandaa wasanii wenyewe V and Jux. Kwanza congratulations to you guys, ni mfano mzuri sana ambao wameweza kufanya. Nadhani ni moja kati ya shows ambazo na nimeona ukubwa wake na kuanzia kwenye maandalizi hadi kwenye show inapokuja kutokea. Nimejifunza kwanza, unapokisimamia mwenyewe kitu kuliko kuingiza watu wa mido mido wale, utafika haraka, utafanya kitu kwa uwazi na kujua kila kitu kinachoendelea kwenye makosa wapi, utaweza kuyasolve haraka, sababu sasa hivi wasanii tumeamua na tutafanya shows za kujiendelea kubwa, na tunataka tukuze muziki wetu, sababu hizi tour zikiwa zinaendelea mara kwa mara, hata dau na value ya wasanii na kutakuwa kuna uchangamfu mwingi, kwa sababu unakuta tu msanii unaweza ukaenda kwenye show ikitokea inakuja tena mpaka mwakani labda. Kwa hiyo zinatakiwa ziwe nyingi kila siku. Kwa hiyo lazima tuwe tunafanya kila siku kama wasanii wenzangu wengine ninavyowashauri. Hii imeanza kwa Jux and Vanessa, na mimi pia mtakuja kusikia labda ya Moko itakuja, sababu tumekuwa inspired na hii kitu. So love kwa Jux and V kwenye In Love and Money Tour kwa katika ushiriki wetu sisi kuwepo. Yeah.
Bend down, turn up, it's so we want for me. Kula unachotaka leo, bills on me. Kunywa unavyotaka leo, bills on me. Leo bills on me. Leo bills on me. Usingizi wa leo kwenye VIP room. Guest za uswazi wanasija katuzum. Break break wine tunashushiana ndum. Gari limewaka like vroom vroom vroom. The skinny girl, the pretty girl, the African number one pretty girl. The skinny girl, the pretty girl, the African number one pretty girl.
Tunaelekea katika show ya mwisho In Love and Money Tour Jumamosi hii pale Next Door Arena. Nadhani tulikotoka na hapa tulipo ni noma. Kwanza watu wengi wengi sana naona ile kiu ya watu da. Alafu Dar es Salaam mimi sinaga wasiwasi nako. Mimi wasiwasi sasa ndo najijia mwenyewe kwamba yes, nataka nifanye kitu gani. Kwa mpaka dakika hii na brainstorm akili yangu like nataka nifanye kitu tofauti, umeelewa? Yaani nawaza nipate kindege fulani hata nitue nacho pale, hata cha drone nikae kwa juu, kwa sababu ni show kubwa, unaelewa bwana, show ya kizazi sana. Na show ndio ambayo nataka niwaprove watu ambao wanaongea sana. Nadhani nataka niwaonyeshe kwamba yes, nimekuwa katika game yangu. Nimekuwa, nataka nikue zaidi, nataka nizidi kuwa baba katika game yangu. Sio game ya mtu, hatushindani na watu, tunafanya game yangu, sababu ukiniuliza nitakwambia ni mimi, ale ni inspire nitakwambia ni mimi, hata ukiniuliza my favorite rapper nitakwambia ni mimi. Kwa hiyo take it easy, tupo hapo Jumamosi In Love and Money Tour, yule boy Gaddafi and I'm too real.
Pretty girl, the skinny girl, the pretty girl, the African number one pretty girl. Turn up, bend down, turn up, just put it down on me. Turn up, bend down, turn up, just slow it wine for me. Turn up, where you put it down, bend down, turn up, just put it down on me. Turn up, baby girl, baby girl, bend down.
Kilichotokea wakati sisi tuna kwenye In Love and Money Tour, yes, nilikuwa na host kupitia Wasafi TV. Nilikuwa na host. Kwanza mimi idea ku host, mimi ni mtundu tangu niko school. Mimi nadhani shuleni kwetu wanajua walimu wangu, wanakumbuka walimu wangu wa michezo. Mimi bwana ni mtu ambaye kwanza najua kuigiza, mimi I can act. Lakini sasa sio ku act, mimi na act kinyamwezi mzee. Yaani mimi huwezi kunipeleka tu katika mambo yenu ya bongo movie afu nikakaa ni act act tu. No. Mimi ni Mnyamwezi. Yaani hata act yetu inabidi iwe yenye unyamwezi mwingi. Tuongee sana vitu fulani vya unyama tu. Kwa hiyo ndio maana nikaona hapa nifai. Bado movie zetu hazijafika katika ule unyamwezi ambao mimi nautaka. Mimi nataka ile movie fulani ya kinyamwezi, umeelewa bwana? Kwa hiyo ndio maana nikaona like pia najua kuhost. Mimi I'm a good host. Nadhani nishawahi kushiriki mashindano ya utangazaji tangu niko school, yalifanyika Coco Beach pale. Ingawa haikugundulikaga ile sherehe pia upigaji tu wakati tuko shule. Kwa hiyo yule mzee mwenyewe aliandaaga akapoteleaga huko anajijua mwenyewe.
Leo bills on me, leo bills on me. Leo bills on me. Usingizi wa leo kwenye VIP room. Guest za uswazi wanasija katuzum. Break break wine tunashushiana ndum. Gari limewaka like vroom vroom vroom.
Mimi ni mwanamuziki lakini nategemea na hela. Mimi nachukua hela mzee. Msingi ni deal, tuweke mikataba juu ya meza. Mimi nafanya kila kitu. Mimi ni multi talented. Mimi nafanya kila kitu, naweza nika host, naweza nikawa msanii, naweza nikawa pia mwigizaji. Kwa hata pia ikija na deal ya uigizaji katika unyamwezi ambao nautaka na vile viwango ninavyovitaka, nitafanya pia.
The skinny girl, the pretty girl, the African number one, number one. Up, bend down, turn up, just put it down on me. Turn up, bend down,
Gundo gani? No man, I don't know. Gundo gani? Inaweza kuwa chakula fulani hivi kama magimbi magimbi hivi. Vitu kama cha kugandaganda, yani kimegandana gandiana. Gundo gani? Inaweza kama hata Igunga Igunga kwa kina Shilole. So sikia gundo gani Igunga, gundo gani Igunga.
Oh my God!
Mimi kwanza demu ambaye napenda ni hata kiwa wife material kwanza awe sister fulani Mnyamwezi. Mimi napenda watoto fulani Wanyamwezi. Na lazima awe Mnyamwezi. Tuwe tunaongea lugha moja, like mimi ni Mnyamwezi, lazima uwe Mnyamwezi. So tena mimi ni Mnyamwezi afu unakuwa Mswahili, tutapishana, tutagombana. Like me, I can talk to any girl like, yo baby, what up, you know what I'm saying? Like naweza kawa pia so girlfriend wangu. You know what I'm saying? Kwa hiyo lazima niwe na mwanamke ambaye anaendana na tabia zangu, lakini you have to be real. Maana lakini napenda models, madodo fulani hivi ya Kinyamwezi. Baba, mwanamke sura na tabia vyote vizingatiwe, maana bila kutoka na mtoto mkali mimi siwezi kuwa mkali. Kwa hiyo mnyama mkali lazima nitoke na mtoto mkali. Kwa lazima ujizingatie vyote, uvizingatie. Masuala ya kuzingatia tabia sitaki. Zingatia tabia na sura. Mimi napenda vyote. Nimeanza kujua kusoma tangu niko darasa la nursery, yeah. Me I was very sharp. Me I was very sharp. Mimi kwanza nimesoma katika mazingira magumu, lakini mimi ni Mnyamwezi ambaye unaweza kusema nimesoma katika shule za kitajiri. No man, maisha na ule uchangamfu wa mama ambao amenilea, shout out to my mama, amenilea vizuri mzee. Alikuwa anahakikisha nisome haraka, nikue haraka kiakili, niweze ku brainstorm akili yangu mapema kabisa kabla sijafika uzeeni. Kwa hiyo mimi nimeanza kujua kusoma tangu niko nursery. Kibenteni yule mtu ambaye anadeka deka kama mtoto. Kibenteni like, baby, naomba hela ya vocha. How come? Unaomba hela ya vocha? Yaani kwa nini usikaze muombe hata Juma, hata ukakope kwenye kiduka afu ukajiba, ukachukua kibugana kwa mama kidogo ukajifinyia kwenye wale tukaenda kujilipia mwenyewe. Benteni watu ambao wanadeka deka kama watoto wa mwisho. Hao ndio benteni. Kunona. Utofauti wa kunona na kunenepa. Kunona ni zile mimi napenda kuangalia sasa watoto wa kike kwa sababu huo ndio mfano mzuri. Kunona ni kama hivi, imagination ni hivi. Kunona mtoto unakuta yuko hivi. Yaani amenona. Sio, unaelewa? Ni kama vile chakula unasema yani msosi fulani, nyama hivi, unajua? Lakini kunenepa sasa unaongelea bwana huyu hapa. Yaani yule yuko hivi. Lakini wewe sasa kunona ni hivi, yani ule unyama wenyewe, huo ndio unonaji. Ng'ombe. Ng'ombe nadhani ng'ombe ananepi, ng'ombe ananona mzee, kwa sababu watu ukiangalia naye akiwa na mimba kidogo anakuwa na mashavu-shavu. Ng'ombe awe mnene. Mzee wangu, hata watoto wakali pia nao wamenona. Watoto wakali kibao mjini wamenona. Hadi watu pia wamenona. Kuna watoto lakini watoto wa kike wanakuwa wamenona, yani kuanzia ngozi, unaona ngozi ina shine, ngozi inawaka, mwili shape, umbo, I say. Bwana. Ma superstar ama yeah, Wema kanona bwana. Wema kanona. Kajala amenona. Mwingine alinona mtoto leo.
Mtoto mmoja wewe amenona bwana, anaitwa Sanchoka huyo, sijui yuko wapi na muinda. Hata wewe video queen wangu basi. Kanona naye. Hey. Au. Yule boy, country boy, country Wizzy Gaddafi, one more time, exclusive on Wasafi TV. Holla at your boy.